Siku ya akina baba imekuwa na vitu vingi of course, lakini pia tumeona vile ambavyo siku ya akina mama imekuwa na nguvu zaidi kuliko siku ya akina baba. Yaani ni akina baba wachache sana ambao wamepostiwa na wengine kujiposti. Sasa sijui tuendelee na ile kauli ya kusema wanaume hatunaga mambo mengi. Haya bwana. Sasa miongoni mwa vitu pia ambavyo masuperstar tofauti tofauti wamevifanya ni katika kuposti na kujiposti. Wa kike wamekuwa wakiwaposti wanaume na kuonyesha ku appreciate mchango ambao wanaume zao wamekuwa wakifanya, lakini pia wanaume wamekuwa wakijiposti wao kwa wao ku appreciate na kujipongeza kwa kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Sasa BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti pale Diamond Platnumz wakiwa katika picha moja ya pamoja, alafu akaandika caption iliyosomeka kwamba Happy Father's Day Diamond Platnumz, wewe ni zaidi ya watu wanavyokujua, umebadilisha maisha yangu 90%. Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana, wewe ulichukua jukumu lao la kutengeneza maisha yangu, nashukuru sana mzee wangu. Hayo ndo maneno ambayo ameandika BABALEVO katika hiyo post ambayo yupo katika picha ya pamoja na Diamond Platnumz. Of course watu waliingia pale na kila mtu akacomment vile ambavyo yaliona kwake ni sahihi, akiwemo pia Diamond Platnumz mwenyewe kwenda kureply ile caption. Alafu Diamond alicomment kwa kuandika my brother BABALEVO, Mwenyezi Mungu aendelee kukufungulia baraka zaidi. Alafu akaweka pale ka heshima ka kikombe, lakini pia vimikono hivi, si ndio? BABALEVO alijibu wewe ni mtu, lakini pia Romy Jons alicomment akaandika tu he, yani kama vile mshangao fulani hivi. Of course watu wengi wamecomment, kila mtu akawa na comment vile ambavyo yeye alikuwa akijisikia, na kila mtu anaandika kwa vile ambavyo yeye amelipokea hilo swala. Miongoni mwao pia akiwemo mchekeshaji kutokea hapa hapa Tanzania anayefahamika kwa jina la Kiredio, kama ambavyo unashuhudia hapo katika hizo comments. Ye Kiredio aliandika pale akasema, wewe na Mwijaku mngekuwa wanafunzi wa Yesu, jamaa asingesulubiwa. Sasa sijui Kiredio alimaanisha akiwa anazungumzia nini, lakini pale tunaona pia kuna comment ya Diva the Boss akiwa amemtagi pale BABALEVO, alafu akasema kwamba hawajui tu, waambie he is our daddy. So seems like pale WCB wanamuappreciate sana Diamond na wanamuaminia kinoma noma kwa kufungua milango ya watu wengine. Lakini pia mara nyingi tumekuwa tukishuhudia sehemu tofauti tofauti, lakini pia hata katika ukurasa wake wa Instagram mwenyewe BABALEVO amekuwa akimuita Diamond baba na kumpa ile heshima kama ambayo angempa baba yake ama angempa baba yake mdogo. Na of course Diamond na BABALEVO, BABALEVO ni mkubwa kwa Diamond. Sasa heshima anayompa ni kwa sababu anamsaidia katika maisha na kumpa pesa, lakini pia kumpa michongo michongo, au kuna mengine ambayo yapo nyuma ya pazia. Na vipi kwa hii heshima ambayo wamekuwa wakimpatia, ni kama vile inazidi mipaka au iko sawa? Wewe unalionaje hili? Nenda ka drop comment yako pale katika page yetu ya Instagram @BongoDigitalTZ, lakini pia usiache kufuatilia habari nyingi kutokea hapa ndani ya Bongo Digital TV. Usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.